Uhuru wa taifa, sasa imebainika kuwa wengi kati yao hawakuhusika kwenye vita hivyo, hatua ambayo imelazimu serikali kupendekeza kufanya sensa ya wazee hao ili kubaini wapiganaji halisi wa Mau Mau. Na kama anavyoarifu Clement Masombo, kuwepo kwa makundi mengi ya wazee hao pia kumeifanya kuwa vigumu kwa serikali kuwafidia.
Serikali kupitia Wizara ya Usalama inalenga kufanya sensa ya wazee wa Mau Mau wanaodai kuwa walishiriki kwenye vita vya ukombozi wa uhuru nchini. Kwenye tangazo lililotolewa na mratibu wa kaunti ya Kirinyaga siku ya Alhamisi, Kenya ilipoadhimisha miaka 60 ya kuwa taifa huru, sensa hiyo itasaidia kubaini wazee halisi wa kundi la Mau Mau na wale wanaodaiwa tu kwa walihusika kwenye vita hivyo. Kukosekana kwa idadi na orodha kamili ya wazee hao wa Mau Mau ni moja kati ya sababu zinazoifanya kuwa vigumu kwa serikali kutoa fidia kwa wazee hao. Njogu Githinji, mwanachama wa baraza la wazee wa Kikuyu, anaeleza.
Wengine wanasema hata hawa ni Mau Mau, ndio wanajaza watu huko kujiita Mau Mau, lakini Mau Mau si wengi, ni wachache ndio.
Kwa hivyo sio kila mtu anajiita Mau Mau ni Mau Mau.
Hapana, hiyo mimi nakataa, si kila mtu, si kila mtu. Unakuta watu zaidi ya 200 wanajiita Mau Mau, kwani kulikuwa na Mau Mau gapi hapo kijiji chao? Kwani walizaa watoto gapi?
Right now, you can't even be able to differentiate who are now the Vemahi and the Vemahika, because you'll find when you attend to their meetings, they refer to themselves as Vemahika. But we have Matigari who have stood firm. They don't want to be associated with the Vemahi, but they want to stay alone.
Katika kaunti ya Nyeri pekee kuna zaidi ya makundi 7 ya wazee wa Mau Mau yakiwa na wanachama zaidi ya 5,000. Wote wanadai kuwa walishiriki kwenye vita vya kulikomboa taifa vilivyokuwa kati ya mwaka 1952 na mwaka 1960.
Zaidi ya 10. Sasa kama Nyeri siwaka, kuna ya Kihithuki, kuna ya Jeno Matejago amekuja kufa juzi, kuna ya Gacha, karibu 7 hapa Nyeri peke yake.
You'll find that most of these people who are claiming to be the Mau Mau, they are not the real Mau Maus. They are sons, others are even daughters of the veterans, the Mau Mau veterans. So there is need to have that census so that the government can be able to acknowledge and find out the real Mau Maus as they also try to compensate for them.
Hata Kenya inapoadhimisha miaka 60 ya uhuru, wazee wa Mau Mau wanasema kuwa hawana sababu ya kutabasamu kwa kutelekezwa na serikali. Wanadai fidia kutoka kwa serikali, hasa baada ya naibu wa rais Rigathi Gachagua kujitokeza akisema kuwa yeye ni mjukuu wa Mau Mau na kuonekana kutetea sana maslahi yao kama mashamba.
Kuna umuhimu wa kulipa hawa watu kwa ajili ya babu yao alipigania uhuru na yeye hakupata usaidizi wowote. Kuna haja ya kulipa compensation na huyu mzungu.
Tungetaka kukuomba kwa heshima, Waziri Mkuu wa zamani, ukitetea Wakenya kwa mambo zingine zote vile wanaendelea, tunataka kusikia pia utetee hao watu warudishiwe mashamba yao, na wale walichukua na munawajua warudishie hao mashamba yao.